Asante sana. Kwanza ni washukuru sana kwa organization ya kikao hiki ambacho nafikiri tunajifunza mengi hasa katika changamoto ya janga hili la COVID-19. Kwa majina naitwa Alexander Bahulya, Rais wa Chama cha Wauguzi na Wakunga Tanzania. Katika harakati ya kupambana na janga hili kwa nchi yetu, hasa kwa hususan wa wauguzi, kwa kweli bado tupo tunapambana kuhakikisha kwamba walau basi huduma zinazotakiwa wateja wetu wanazipata.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa kweli tukiri kwamba changamoto ya PPE bado ni kubwa sana hasa kwa nchi yetu.
Ndio.
Na tukumbuke kwamba wauguzi ni kundi kubwa sana, kubwa sana ambalo linahitaji kuwa
Ndio. Ndio. Hebu tupe kama namba hivi kidogo. Chama chako kina wauguzi wangapi na Tanzania kwa ujumla tuna wauguzi na wakunga wangapi?
Kwa sasa hivi nafikiri wauguzi kwa ujumla ni wauguzi wasiopungua 40,000.
Okay.
Yeah, wasiopungua 40,000. Ni ikiwemo pamoja na wale enrolled one na registered one. Exactly figure siwezi kuisema, lakini they are about 40,000.
Sawa. Kwa hiyo ni namba ya nchi nzima Tanzania bara.
Ya nchi nzima Tanzania bara.
Ehe, sasa tupe tu katika wilaya hivi ya kawaida huko Mwanza wanakuwa kama wauguzi wangapi hivi? Kwa wastani kwenye wilaya wanaweza wakawa wauguzi wangapi?
Kwa wastani hawatapungua 300 mpaka 1,200, inategemea na ukubwa wa wilaya.
Okay. Okay. Kwa hiyo wauguzi ndio wengi zaidi kuliko hata madaktari Tanzania.
Uhalisia ni huo. Ni wengi sana walioko kazini, inawezekana ikawa labda ni half of them ambao hawako kwenye kazi.
Okay.
Kwa hiyo kuna changamoto vile vile ya resource ya idara ya uuguzi nchini.
Okay. Okay. Okay, sawa.
Yeah, kwa
So kwa hiyo tumepata kwa ujumla wako kama 40,000, tunaweza kusema hata mpaka labda 50,000 hivi. Na kwenye wilaya inaweza kukawa hata 500, 1,000, ikawa wengi zaidi kama tuko Dar es Salaam na nini. Sasa tupe picha hivi, kama nikienda kwenye kituo cha afya, muuguzi wa kawaida Tanzania ni nini zaidi anapewa katika eneo la kinga tiba? Wanapatiwa gloves, wanapatiwa ni nini ambacho wao wanapewa kwa kinga ili wasipate maambukizi ya kawaida katika hali ya kawaida ya kufanya kazi?
Katika hali ya kawaida PPE ambazo wauguzi wanazipata na wahudumu wengine wa afya ni hizi mfano maski, gloves, aprons, na saa nyingine inategemeana na sehemu husika.
Ndio.
Wengine wanapata hata hizi face shield ni mara chache zinapatikana, lakini mara nyingi ni maski, glove, aprons na labda kama wale wanaofanya kazi labor ward wanaweza kupata gumboot.
Sawa. Okay.
Yeah, ni hizo. Ni hizo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo,
Ndio.
ikitokea mlipuko kaendelea kuwa mkubwa zaidi, hasa kwenda kwenye vituo vya afya na dispensary, hali ni ngumu kwa sababu PPE hasa ambazo zimekuwa approved kwa ajili ya kujikinga na COVID hazijakuwa distributed well kwenye vituo vya afya, kwa maana ya remote areas. Zimeconcentrate zaidi kwenye maeneo ya mjini ambapo walau basi hizi centers za kwa quarantine watu zimekuwa confined mjini.
Sawa. Okay. Sawa.
Lakini we are not sure kwamba mjini nani kijijini hizi changamoto haziwezi zikafika. Kwa hiyo we need to protect and to supply the all PPE kwa kila sehemu, kwa kila watoa huduma. Ni changamoto kubwa sana.
So labda tu we sasa hivi uko kazini mstari wa mbele ama zaidi uko kwenye kazi za kichama?
Hapana, niko kazi zote, chama na kazi ya kuajiriwa.
Okay. Kwa hiyo tupe tu picha yako wewe mwenyewe, vipi umeshajipatia N95? Wewe umejizatiti vipi wewe kama wewe?
Binafsi kwa nchi yetu N95 kwa kweli ziko specifically kwa watu ambao wanaenda kuhudumia wagonjwa hasa ambao wamekuwa confirmed.
Ndio.
Wengine tunatumia hizi surgical mask.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi hata mimi mwenyewe hii 95 sijawahi kuivaa.
Okay. Okay.
Kwa sababu
So Mwanza N95 zipo?
zinakuwepo kwa wale ambao wamekuwa identified kwenda kuhudumia hizi confirmed cases au wale highly suspected cases.
Okay. Na hizo zinatolewa SD ama zinapatikana vipi?
Yeah. Kwa sasa hivi supplier mkubwa ni MSD, kwa maana ya wizara.
Okay. Kwa hiyo mtaani hata ungekuwa na hela usingeweza kuipata hiyo N95.
Hauwezi kuipata.
Okay.
Huwezi kuipata, yeah.
Okay. Sasa tupe picha ya mafunzo. Dr. Mwande alikuwa anatusisitizia zaidi kwamba pamoja hata ukiwa na hiyo N95 ni muhimu sana uwe na mafunzo ya jinsi gani ya kuivaa, jinsi gani ya kuivua, vipi katika hii issue ya kuelimishana kwamba hizi PPE zinatumika vipi hasa kukukinga wewe. Unaonaje mwenendo wa elimu?
Kwa kweli katika changamoto kubwa ni elimu ya utumiaji sahihi wa hizi PPE. Serikali kupitia wizara na baadhi ya wadau wa afya wanasisitiza utumiaji sahihi wa uvaaji wa hizi PPE, lakini kiuhalisia ni tofauti. Mfano mzuri tu, mtu anavaa maski. Anavaa maski, baada ya muda anaishusha chini ya kidevu, baadaye anairudishia tena. Kwa hiyo anafanya auto contamination yeye mwenyewe. Na hii kwa kweli iko
Anapumzika kwanza kidogo apate pumzi au?
Anapumua kwanza alafu baadaye anaivaa. Sasa hii ni picha sio nzuri, picha sio nzuri kwamba sawa unaweza ukawa na PPE, lakini je, unaitumia ipasavyo ili kukinge wewe na iwakinge jirani na jamii kwa ujumla? Kwa hiyo kwa kifupi, bado kuna changamoto ya elimu, si tu kwamba ni jamii, lakini bado hata baadhi ya watoa huduma wenyewe bado hatuwezi kuzingatia ipasavyo utumiaji wa hizi PPE, mfano hizi maski. Kwa hiyo naona bado kuna upungufu
Sasa hebu tubakie tu hapo kwenye hiyo barakoa. Vipi watu wa Mwanza wamepokeaje agizo la kuvaa barakoa mtaani na nini? Watu wamepokea, wanavaa barakoa za vitenge ama hali inaendeleaje Mwanza?
ya watu. Ujumbe wameupokea, lakini bado hawajaona kama ni ujumbe ambao unatakiwa kuishi.
Ndio.
Kwa maana gani? Kwamba unapopita katika mitaa mbalimbali, kati hata kundi la watu 10 unaweza usione hata mmoja amevaa barakoa, hata ile ile ya kutengeneza mwenyewe haipo. Kwa hiyo mapokeo bado hayajakuwa mazuri, uitikiaji bado tunahitaji kufanya kazi ya ziada, na inapelekea sasa wanaokuona wewe umevaa barakoa wanakunyanyapaa na saa nyingine kukuhisi wewe ndio labda una matatizo tayari.
Sasa hebu twende hapo zaidi ni nini? Kwamba watu hawataki kuvaa barakoa ili wasije wakashukiwa, ama ni kwamba wakivaa barakoa katika nchi zetu za joto, kuvaa barakoa sio rahisi? Maana kwa kweli barakoa ni kamtihani kuvaa masaa yote.
Kwa kweli barakoa inahitaji ujasiri. Kama hujazoea, saa nyingine ukiiweka unaweza ukaona pumzi inapungua. Kwa hiyo hili ndugu zangu niseme kwamba bado kunahitaji ufuatiliaji na uhamasishaji mkubwa sana. Mkubwa sana kwa kweli, bado hatujakuwa serious wa Tanzania kwenye hii changamoto ya kujikinga na janga la corona hili. Elimu inatolewa, lakini bado tunaona kama vile labda bado hili ni la watu la wenzetu nchi za nje huko, pamoja na kwamba tayari maambukizi yamo na ndugu na jamaa zetu wengine tayari wameshakumbwa na hilo, lakini sehemu nyingi ya jamii bado haijaguswa ipasavyo.
Haya.
Kwa hiyo tunapaswa sisi
Naomba tu nimalizie hapo Alex. Mwanza mko karibu sana na Uganda na Rwanda.
ndio
Sasa ningetegemea kwamba kuna mchanganyiko mkubwa sana wa watu walio Mwanza ambao wana mawasiliano na watu wa Uganda na watu wa Rwanda. Sasa ni vipi wao wanaona kwamba labda Uganda na Rwanda wame overreact ama wanalichukuliaje? Yaani wanaona kwamba labda Uganda na Rwanda wangepunguza kasi ya kudhibiti ama raia wa kawaida anaichukuliaje?
raia wa kawaida wao kwanza, hasa baada ya kuwa tumepata kesi ya kwanza, waliomba mipaka ifungwe. Baadhi waliomba mipaka ifungwe, na hasa kwenye zile nchi mfano Kenya, basi kwa kweli watu walikuwa wanapata msintofahamu kubwa kuona bado Kenya na Tanzania wanaingiliana huku tayari kuna maambukizi. Lakini ukirudi sasa katika uhalisia, watu hata ukiwahoji kwamba mfano sasa mipaka inafungwa tunafanyaje, lakini kuna makundi mengine wanasema bado tunahitaji kuendelea kupambania maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo mapokeo, baadhi watu wanaelewa userious wa kujikinga mtu na mtu, nchi na nchi, lakini baadhi bado wanaona kama kwamba hili ni upepo, ni upepo utapita tu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Nimeshukuru sana umetupa picha na kwamba bado kuna changamoto nyingi, lakini pia bado kuna fursa, maana elimu ni elimu endelevu. Kwa hiyo nadhani ni kitu tunaweza tukaifanyia kazi.
Ni ndefu, elimu ni endelevu.
Naona Dr. Osati umeingia. Dr. Osati, karibu.
Asante sana.
I said tunakushukuru sana kwa kujiunga nasi Dr. Osati, ambaye ni rais wa Chama cha Madaktari Tanzania. Nadhani umemsikia hapo Alex Baluya akitupa hali ilivyo Tanzania kwa ujumla na pia kwenye wauguzi kwa ujumla. Karibu jitambulishe na karibu tupe wewe mtazamo wako, hali inaendaje nyumbani. Karibu sana.
Asante sana. Mimi Dr. Elisha Osati ni rais wa Chama cha Madaktari Tanzania. Mimi ni daktari wa internal medicine, niko nafanya kazi kwenye kitengo cha pulmonology.
Ndio. Hebu waambie wasikilizaji, pulmonology nyie ndio watu wa mapafu na hii ndio homa ya mapafu. Kwa hiyo hii ngoma ipo kwako kabisa.
Ya, bila shaka sisi iko kwetu sana, na sisi, nafikiri Alex amezungumza vizuri. Sisi tumekuwa mstari wa mbele sana kwanza kuhamasisha hii swala la corona na kuweza kueleza uhalisia, na kuanzia mwanzo tuangalia tulikuwa tunategemea nini na kinachotokea sasa hivi. It is very unfortunate kwamba kwa sasa in our country fight against COVID-19 imeturn kuwa politics. It is very unfortunate kwamba yani politics imeingia na sasa we are not doing the basics, tumeziacha kabisa, now we are doing politics. As I'm speaking to you, kuna a lot of patients ambao wanahangaika kwenye mahospitali, kuna a lot of patients ambao wanahangaika, they are not tested. So our biggest problem, we are not testing. And because we are not testing, sasa tuna wagonjwa wengi ambao ukienda kwenye hospitali mgonjwa anakataliwa hospitali hii, mgonjwa anakataliwa hospitali hii, wanakwambia nenda Amana, Amana wanakwambia we cannot accept this patient. So for me it's is a frustration, na kwa sababu imechukua political wing, kwa sababu jana nimeona waziri naye amesema kwamba even hakuna wafanyakazi wa afya ambao wameathirika na tatizo, wakati mimi I know a lot of patients, a lot of doctors ambao wako wamelazwa, and mimi naongea nao kila siku na visit. Imekuwa ni malumbano sasa ambao we think kwamba we don't know anywhere we are going, lakini on reality we have a lot of patients na sasa watu pia hawataki kwenda hospitali for the time being, wanabaki nyumbani, watu wanaugua nyumbani, na wagonjwa wengine wa kawaida, yani mtu anaumwa ugonjwa wake, mtu ana asthma, ana heart failure, ana COPD. Mtu akifika hospitalini tu, kwenye hospitali nyingi tu anakataliwa. Kwa hiyo tunapoteza wagonjwa huku chini chini wengi. Mimi napokea a lot of messages, a lot of kwa nafikiri yani as a professionals nafikiri tunahitaji kutafuta another approach, the approach nyingine nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba tunasaidia wananchi, lakini tunasaidia wanataaluma. Tuna shida sana kwa sababu the thing has taken the political route.
Sasa twende tu hapo taratibu Dr. Osati, kwenye hii issue ya wagonjwa wanakataliwa. Yani ni kwamba wanaowakatalia ni kwa sababu wanawakatalia kwa sababu wana dalili ambazo zinafanana na corona, ama wanawakatalia kwa misingi ipi?
Kuna mambo mawili ambayo yanatokea kwa sababu serikali imetangaza kwamba kuna hospitali maalum kwa ajili ya kupeleka wagonjwa wa corona. Sasa mgonjwa akifika kwenye hospitali A anaambiwa kwamba anaenda Amana. Akifika Amana, Amana anakuambia kwamba hapo nataka uje ukiwa na results. Unaelewa? Yani ukiwa na ushakuwa tested. Lakini testing is not, yes, we are not doing testing, unajua.
Umeshathibitika.
Testing inafanyika ile ya uongo na ukweli. And that is very bad. Lakini the second thing, watu wagonjwa wanakataliwa kwa sababu people don't have PPE. Unajua huwezi kuingia kwenda kumtibu mgonjwa ambao unajua kwamba is a COVID-19 wakati you're not protected. Kwa hiyo nimesikia waziri anasema watu wanakimbia wagonjwa. Mtu atakimbia mgonjwa ndio, kwa sababu anajua kwamba anaingia kwenye danger bila kuwa protected. So tuna matatizo haya mawili na
Sasa kwenye hiyo la PPE tubakie tu hapo kwenye hiyo ya PPE, ni kwamba hazipatikani mjini, hazijatolewa, yani Ugumu unakuwepo wapi? Kwa sababu clearly kuna uelewa kwamba PPE ni kitu cha msingi ili uweze kumhudumia mgonjwa anayeshukiwa na COVID-19. Kwa hiyo utata unakuja kwamba hazipo mjini, hazipatikani, ama utata uko wapi?
Kwenye PPE, unajua, of course tunajua PPE ni shida worldwide, lakini unajua unaweza kaona kama kuna juhudi za makusudi ambazo zinatakiwa zifanyike kwa ajili ya kutafuta PPE walau hata kwa hao madaktari au watumishi wote, manesi ambao wanaona wagonjwa. Na on reality hatujaona juhudi za makusudi zikifanywa na serikali on that aspect, na tumekuwa tukifuatilia sana issue za PPE hizo kwa yani upande wa serikali, lakini tunakuwa tunatafuta wadau wengine kushirikiana nao, lakini unakuta kwamba they are not available. Lakini najua kwamba kuna private vendors ambao wapo hapa mjini ambao wanaprocure hizo PPE from abroad wengi tu, yani kuna a lot of private vendors ambao wana, lakini sasa ndio maana unajiuliza kwa nini serikali isiamue na yenyewe kuingia kutafuta hizo PPE. Kwa maana yake unaweza kuona yani kuna juhudi za makusudi zinatakiwa zifanyike kwa ajili ya kupambana na hili tatizo. Nazungumzia issue za budgeting, yani budget lazima iwekwe.
Nadhani tuende tu hapo. Kwa hiyo mtaani ungetaka wewe kama daktari labda unataka ujizatiti wewe kama wewe N95 sasa hivi daa zinaendaje? Zinapatikana na labda ni kiasi gani?
Wapo watu walionazo, lakini of course kwa sababu ni adimu na mahitaji ni makubwa, zinauzwa bei ghali. Najua sasa hivi zinauzwa 10,000 mpaka 15,000, yani kwa N95 moja, lakini zinatengenezwa huko nje, watu wanazileta kila siku from China, from wapi. Kwa hiyo ni nafikiri ni readiness yetu tu kwenda kuprocure the N95 hizo na kuweka watu waweze kufanya kazi. Umeona, without that, yani watu watakimbia wagonjwa, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba okay, kwa sababu mimi nimeapa kwamba nitahudumia wagonjwa, sasa niende tu kuhudumia mgonjwa ambaye najua kwamba huyu mgonjwa ana COVID, kwa niende tu without proper preparation nikamhudumia, maanake najua kwamba nita contact disease, nitapeleka kwa familia yangu So we have a lot of challenges in the country. Now all in all, Alex, what I'm telling you is this thing has taken the political route. So even the place of professionals inakuwa very minimal. Yeah, kwa sababu ikishazungumzwa na uongozi wa nchi nzima kwamba this, unajua hata waziri sasa hivi anatekeleza hayo.
Yeah,
Sasa it is very difficult yani kwa
sasa hebu nimekupata, lakini tuangalie labda kuna sehemu ambazo huenda katika jamhuri zinafanya vizuri. Nimeweka hapo mfano wa Zanzibar, at least kwenye vipimo na kufuatilia naona wako vizuri kiasi. Nini mtazamo wako kuhusu response ambayo iko Zanzibar na Zanzibar inatumia wizara yao wenyewe ya afya?
Yes, nafikiri wenzetu Zanzibar wako serious kidogo
Ndio.
kwa ajili ya kufuatilia, kwa sababu unajua mimi I believe kwamba testing is a part of prevention.
Ndio.
Kwamba nikikutest nikuta kwamba una COVID, nitakwambia either nakuweka quarantine au nakwambia ukae home isolation, quarantine nyumbani kama una mild cases.
Ndio. Ndio.
Sasa hapa kwetu test nayo imekuwa shida, na sasa hivi unaona waziri alipoti tena yani cases zilikuwa detected, kwa maana yake hatujui nani amekuwa tested, kama ulikuwa umegusana naye, what should you do. Kwa Zanzibar nafikiri wanaenda wako very transparent, wanaenda nayo vizuri. Huku kwetu upande wa bara sijajua, I don't know where we are going, lakini kama anavyokuambia it is getting very difficult kwa wanataaluma kuweza kuengage, kwa sababu everything now and back yeah.
Pole sana mkuu, na sisi tumeliona hilo kwa sababu kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukifuatilia mwenendo wa Afrika Mashariki kwa ujumla wake, kwa sababu mimi ninavyoamini huu ni ugonjwa wa eneo zima, sio eneo Tanzania bara tu, Zanzibar ama wapi. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia mwenendo Kenya, mwenendo Rwanda, mwenendo Uganda, na kama unavyosema sehemu nyingine zimeonyesha juhudi za dhati. Na hili swala la data kama unavyosema, na mimi pia na kuunga mkono kwamba data Ni kitu cha msingi sana. Sasa tuende tu kwenye issue ya elimu ya PPE. Manake mwenzetu alitugusia kwamba sawa, kuna issue kwamba tunajua PPE ni muhimu, lakini je, kwenye elimu ya jinsi gani ya kuvaa PPE na kutoa PPE, kwa ujumla madaktari vipi? Unaona kwamba wamejitosheleza kwa elimu hiyo ama nao pia kuna pengo fulani la elimu? Karibu.
Asante. Najua kuna juhudi zimefanyika, lakini pengo ni kubwa sana. Vitu vilivyofanyika probably labda vimefanyika mpaka kwenye level ya district hospitals. Nachukua mfano wa Dar es Salaam kwa sababu ndio imekuwa ni epicenter kwa hapa kwetu. Watu wamefundishwa kwenye National Hospital, najua mimi niko National Hospital tumefundishwa, lakini najua kwenye hizi regional referral hospitals na probably kwenye district hospitals, lakini ukienda kwenye primary health care level the situation is very bad. Sisi tulifanya very small survey kama MAT, tulipata msaada from CRDB, tukaenda kwenye dispensary zote za Dar es Salaam na health centers kwa ajili kuangalia hali halisi ikoje, lakini pia kuweza kutoa training kwa ajili ya watumishi. Tulichokikuta, yani unafika kwenye kituo watu yani hawakuelewi watu wanazungumzia hizo coverall nini, umeelewa? Kwa hiyo yani that can show you kwamba preparedness ilifanyika very partially huku juu, lakini kwa uhalisia kule chini watu wengi sana hawakufundishwa chochote, na hata hivyo availability ya hizo PPE zenyewe hazipo huko kwao. Just very, very, very small example ambayo nimepata juzi, nilienda maeneo ya Mbagala kwenye dispensaries. Nimefika dispensary inaitwa Kingugi, na kule kuna daktari yule in charge, wako madaktari wawili pale, my clinical officers. Wamekutana na mgonjwa ambaye alikuwa anauza karanga tu mtaani, anatoka Magomeni, anapeleka, anatembea Kariakoo, anaenda Mbagala. Mgonjwa amekuja na dalili za COVID. Wamemuona mgonjwa, wamewakoolea pale. Sasa wao wanakimbizana, hawana kifaa hata kimoja kuweza kujikinga na ule mgonjwa. Na unfortunately kama walikuwa watatu pale pamoja na kuna mtu mmoja wa lab. Unfortunately wao yani wote wameturn positive na wako sasa hivi huko quarantine. So you can see kwamba even kwenye yani hata kwenye primary health care level, na kwa sababu kwa Dar es Salaam sasa hivi transmission in community, na wagonjwa wengi ambao wako kwenye community wanaenda kwenye dispensary na kwenye health center ambao ziko around now. Na hata ukienda kwenye private hospitals the training has never been done. Na nimepita pia sehemu nyingi, yani ndo sababu pia kukataa wagonjwa, there's no training, lakini hawana hiyo access to PPEs. Kwa hiyo situation in Dar es Salaam is very alarming and sijui tunaiendeaje. Probably we are waiting for the herd immunity niliposikia. Kwa hiyo yeah, that's the situation.
Sasa tuende tu tujikite katika ushauri. So let's say wanakuomba wewe kama Dr. Osati, wiki ijayo tufanye nini?
Asante. Nafikiri Alex atakuwa shahidi yangu. Tumekaa sisi kama vyama vya kitaaluma vya afya, vyama vyote tumekaa, tumefanya meeting yetu kwenye Zoom, tukaja na recommendations zetu na tukaziandika recommendation, tukamtumia, tukazi address kwa waziri mkuu ambaye ndo mwenyekiti wa kamiti ya national.
Sawa. Sawa.
Tukaikopi kamiti ya makatibu wakuu na kamiti ya wataalam ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, tukitoa mapendekezo yetu kwamba what should be done katika hii kitu, jinsi tunavyoona inavyoenda. Kwanza lazima serikali iingize budget ya makusudi kwenye hii jambo, kwa sababu tuna rely kwenye donations kutoka kwa akina Rostam, kutoka kwa Vodacom, kutoka kwa nani, ambao fedha yenyewe on reality hazijafika hata huko kwenye wizara. Na kwa maana hiyo serikali lazima iamue maamuzi ya makusudi ya kibudget kwamba kuweza ku make sure kwamba elimu inapelekwa kwa watumishi huko chini, lakini pia kwenye jamii, lakini pia kuweza kupokewa hizo PPEs. Kwa hiyo issue ni serikali kuwekeza nguvu zake, lakini pili kupokewa PPE kuhakikisha kwamba inatosha. Lakini tatu, tumezungumza sasa hivi tuna community transmission. Tulizungumzia kwamba tunajua PPE hazipatikani kirahisi, especially masks hazipatikani kirahisi. Tukasema kwamba something is better than nothing, kuwa na hata zile PPE, hata zile mask za kutengeneza na nguo, Na bahati nzuri mimi nilihudhuria kwenye kikao cha wizara cha ambacho kina kikao cha wataalam ambayo ina advise. Kwa hiyo tukazungumza kusema kwamba tutengeneze guideline, tunaweza tukaadopt ile WHO au tukaongeza tunavyotaka SOP au guideline namna kuweza kutengeneza PP, I mean kutengeneza mask zile za nguo, kwamba mtu akitaka kutengeneza mwenyewe nyumbani afanyeje. Tukatengeneza mpaka imefika mwisho. Unfortunately imepelekwa kuwa approved, kuwa signed, it has never come back. Kwa hiyo tukaomba pia basi hizo guideline kama hizo ziweze kutolewa na wizara ili watu waweze kuwa na uelewa namna kuweza kutengeneza hizo barakoa, namna kuweza kuzitunza, kwa sababu tunajua sasa hivi barakoa za kawaida hizi surgical hata upatikanaji wake ni shida na pia they are very expensive. Sasa tuna kiwanda kimoja tu hapa nchini ambacho kinazalisha maximum ya 20,000 kwa siku, na in the whole country tunahitaji karibu elfu moja milioni, I mean 160,000 hizi surgical masks per day countrywide, lakini na kiwanda kimoja tu. Kwa hiyo hiyo guideline kama ingetolewa, tumeshauri sana iweze kutoa hiyo guideline iweze kusaidia. Hatutaki kupingana na
Hebu tubakie hapo kwenye namba. So 160,000 ni madaktari, wauguzi,
what ya watumishi wote, yes, kwa siku, na lakini production ni 20,000 kwa siku.
watumishi wa afya.
Kwa hiyo maanake unaona kuna umuhimu sana sasa hata kuweza kuwafundisha au kuwaelekeza wananchi namna ya kuweza kutengeneza barakoa za nguo na namna ya kuweza kuzitunza na tunafanyaje. Kwa hiyo hiyo guideline tulikaa tukaitengeneza, lakini unfortunately haijatoka hadi leo na we don't know the reason. Tumeomba tu kwa sababu tumeona Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba anataka ikiwezekana watu wajifukize, na kweli watu wameanza kujifukiza. Tukaomba wizara kwa sababu wanayo directorate ya traditional medicine. Traditional medicine watupe guide, watoe pia guideline namna gani ya kuweza mtu kujifukiza, atumie nini, atumie kwa wakati gani, na vitu kama hivyo, kwa sababu tukiwaachia tu kila mtu ajifukize, maanake matatizo yatakuwa makubwa. Unajua, we don't want to challenge the president, lakini lazima wataalam pia waweze kuchukua nafasi yao. Kwa hiyo tumeomba
Kwa hiyo tuseme wewe kama daktari wa pulmonology unadhania kwamba kujifukiza inaweza kasaidia ama nini mtazamo wako kuhusu hilo? Maana hata na mimi niliulizwa kwenye kipindi cha redio cha BBC Swahili, maana hii issue ilikuwa inatanda sana Ijumaa. Ijumaa ama Alhamisi ilikuwa inatanda sana. Na again na tujua kwamba chochote kinachosemwa Tanzania kinasikilizwa Afrika Mashariki nzima na BBC Swahili ni kwa Afrika Mashariki nzima. Wakanileta kwenye kipindi wakatuuliza, je, mnaonaje kuhusu issue ya kufukiza? Sasa nikuulize wewe kama mtaalamu wetu ambaye pia ni pulmonologist, nini mtazamo wako kuhusu hilo?
Kwa habari za kujifukiza, of course ukisoma historia ya zamani hata kwenye vijiji watu wamekuwa wakifukiza kwa ajili ya kurelieve symptoms za upper respiratory tract, na wamekuwa wakifanya hivyo kwa miaka na miaka, lakini sasa kwa matibabu ya COVID nafikiri tunajua kwamba this cannot treat the COVID
Sawa.
and that is very obvious, na hiyo ni science, yani haihitaji kubishana. Na kwa hiyo maana yake ndio maana nasema kwa sababu wameshaisema, yani ni sawa sana na abortion, yani watu wanafanya illegal abortion lakini hujaambiwa kwamba watumie route gani ambayo inaonekana ni safe. Kwa hiyo kama hii tuweze kuweka watu wawe salama, wasiungue, wasifanye nini. Of course kama nilivyokuambia, kufukiza tunajua kwamba ina relieve some of the symptoms na that has been done tukiwa hata kijijini tunakuwa tukifanya, lakini tunahitaji guidance. Tunahitaji guidance of how to do it na namna hiyo ambayo nzuri kuweza kufanya wananchi waweze kuelewa what's going on.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia barua ambayo tumemwandikia waziri mkuu,
Sawa.
ambayo kiukweli tumeandika barua nzuri ambayo ina mapendekezo mengi, na of course mengine naona Mheshimiwa Rais alitolea maelezo, mengine ni ya crash, mengine na nini.
Sawa.
Kwa hiyo bado tuna Bado tuna nafasi kuweza kukutana kama wanataaluma kuweza kureflect sasa tunaelekea wapi sisi kama professional association, tuweze ku advise madaktari wetu, manake watu pia wakati mwingine wanapata hasira sana.
Sawa. Sawa.
Mimi napokea a lot of messages na a lot of simu na mapendekezo pia mengi, ni watu wamekuwa frustrated kwa sababu tunafanya sensitization, wanakuja wanafanya desensitization. So it is nafikiri tunatakiwa sasa tuambie wananchi kwamba this thing should now take the individual decision, kwamba we know the danger ahead of us, now we know how to protect ourselves, now we know the situation, we know politics is in. We now everybody need to take the individual decision now kuweza ku protect himself na or herself, the family. Na we think that is hiyo inaweza kutusaidia bila kusikiliza maneno mengi yanayoendelea, kwa sababu sasa hivi kwetu imekuwa ni ubishani sana.
Sasa tuende kwenye hiyo barua, iko hadharani, imechapishwa ama protocol haziruhusu kuchapisha haya mapendekezo ama ni vipi?
Ya, barua tulimuaddress waziri mkuu ambaye ni mwenyekiti wa nani, kwa hiyo hatukuiweka wazi, tulipeleka tu confidential kama tulivyokubaliana.
Je, haya mapendekezo yanaweza kuwekwa hadharani ili watu wajue ni nini nyie mmependekeza, bila kuweka barua hadharani, labda mkachukua tu haya mapendekezo kwamba nyie mmependekeza nini, ili na sisi tuweze kujua kama tunaweza kuongeza nguvu katika mapendekezo hayo.
Yeah. Ya, hiyo inawezekana, lakini inahitaji makubaliano. Na kwa sababu Alex, nafikiri wewe unaishi Marekani, lakini Tanzania kuna siasa nyingi sana.
Ndio.
Mimi kila siku nafuatwa na watu, kila siku. Yaani nikitoa statement moja mbili, jana tu kulikuwa na statement kwenye magazeti na nini. Nimeshafuatwa na watu wengi na vitisho vingi.
Tuliona.
Mimi natishwaga sana nowadays. Na vitu vimekuwa vingi sana, lakini we know kwamba what we are fighting for.
Ndio.
Na kuiweka wazi is not an issue. Nafikiri tutaitisha tena kikao kingine na wanataaluma tuweze kureflect
Ndio.